Watu wanaoomba uraia nchini Ujerumani sasa watahitajika kuthibitisha haki ya uwepo wa taifa la Israel chini ya mabadiliko ya sheria ya uraia ya nchi hiyo. Sheria hiyo ambayo ilianza kutumika Alhamisi ni sehemu ya mabadiliko makubwa ya uraia kutoka Berlin, huku serikali ikikabiliana na kuongezeka kwa chuki dhidi ya Wayahudi, kuongezeka kwa umaarufu wa mrengo wa kulia na mjadala mkali juu ya mwitikio wake kwa vita vya Israel na Gaza. Mtihani wa uraia wa nchi hiyo sasa utajumuisha maswali mapya kadhaa kulingana na taarifa kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani. Katika kujibu kuongezeka kwa chuki dhidi ya Wayahudi nchini Ujerumani, orodha ya maswali katika mtihani wa uraia imepanuliwa. Maswali mapya ya mtihani yameongezeka kuhusu mada za chuki dhidi ya Wayahudi, haki ya taifa la Israel kuwepo na maisha ya Wayahudi nchini Ujerumani, ilisema. Vita vya Gaza na msaada mkubwa wa Berlin kwa Israel vimechochea mijadala mingi nchini Ujerumani. Kufuatia mashambulizi ya Oktoba 7, wabunge wa Ujerumani akiwemo Kansela Olaf Scholz walieleza kwamba usalama wa Israel ni sababu ya nchi au jambo la maslahi ya kitaifa kwa Ujerumani. Lakini sauti nyingine nchini humo zimeilaumu mamlaka kwa kwenda mbali zaidi, kuvunja haki za wapenda Palestina za uhuru wa kujieleza na uhuru wa kukusanyika. Ujerumani ina idadi kubwa zaidi ya Wapalestina barani Ulaya inayokadiriwa kuwa 300,000. Mbunge Lamya Kaddor aliiambia CNN hapo awali kuwa jamii za Waislamu nchini Ujerumani zimejisikia kutengwa kutokana na matukio ya Mashariki ya Kati. Sheria hiyo inaingizwa kote nchini humo baada ya jimbo la mashariki la Saxony Anhalt pia kuhitaji waombaji wa uraia kutambua haki ya Israel kuwepo mwezi Disemba. Utekelezaji wa sheria hiyo kwa kiwango cha kitaifa uliungwa mkono na chama cha Christian Democratic Union CDU cha mrengo wa kati kulia mwaka jana. Wazo hilo pia lilipokelewa vyema na vyama vingine katika Bundestag. Chini ya mabadiliko hayo, mchakato wa kupata uraia pia umeharakishwa. Wale wanaofanya kazi nchini Ujerumani na wanaochukuliwa kuwa wameunganishwa vizuri sasa wanaweza kupata uraia baada ya miaka 5 tu badala ya 8. Waombaji hawahitaji tena kuukana uraia wa nchi yao ya awali, jambo ambalo lilikuwa sharti nchini Ujerumani kwa wahamiaji wa kizazi cha kwanza. Waziri wa mambo ya ndani wa Ujerumani Nancy Faeser amekaribisha mabadiliko ya Alhamisi kama ahadi kwa Ujerumani ya kisasa. Yeyote anayeshiriki maadili yetu na kujitahidi sasa anaweza kupata passport ya Ujerumani haraka zaidi na hawahitajiki kukana sehemu ya utambulisho wao na uraia wa zamani, alisema. Pia tumeweka wazi kabisa, yeyote ambaye hashiriki maadili yetu hatakuwa na uwezo wa kupata passport ya Ujerumani. Hapa tumeweka mstari mwekundu ulio wazi kabisa na kufanya sheria hiyo kuwa imara zaidi kuliko awali. Chuki dhidi ya Wayahudi, ubaguzi wa rangi na aina nyingine za dharau kwa ubinadamu zinazuia uraia. Hakuna uvumilivu kwa hilo. Mabadiliko hayo yanakuja wakati ripoti mpya kutoka RIAS, shirika linalofuatilia chuki dhidi ya Wayahudi nchini Ujerumani, likigundua kuwa matukio ya chuki dhidi ya Wayahudi nchini humo yaliongezeka kwa karibu asilimia 83 mwaka jana, yakiongezeka sana baada ya shambulio dhidi ya Israel mnamo Oktoba 7 na operesheni ya kijeshi ya miezi 8 ya Israel huko Gaza. Matukio haya yanajumuisha kila kitu kutoka kwenye maandishi ya chuki dhidi ya Wayahudi, vitisho hadi mashambulizi ya vurugu.
Get in the know, come on and get